Yes, kama kawa kama dawa, Mohamed Gawaza kupitia chaneli hii Gawaza Online Television. Leo hii nataka tudili na kitu kimoja, kitu ambacho si kikubwa sana ila ni kidogo. Ikiwa bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi ni nafasi yako sasa kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utapata update na trend nyingi ambazo kila nikitoa video utatumia email katika email yako kwamba video mpya imetoka. Basi leo hii tunataka tudili na kitu hichi hapa ambacho kinasaidia wengi sana, lakini katika mazingira ya kawaida kinaonekana kama hakina thamani. Tunajua kwamba kuna madirisha siku hizi ya aluminium, kuna vioo vya magari. Sasa vile huwa kuna siku baada ya kutumika kwa muda mrefu huwa vinachafuka. Sasa tunataka tuangalie jinsi gani unaweza kutumia product gani au bidhaa gani kuweza kuvisafisha vile vioo vyako. Kuna malighafi na material ambayo inatumika moja kwa moja katika utengenezaji wa hivi vitu. Hapa tunadili na moja kwa moja utengenezaji wa Windows Cleaner, yani kwamba namaanisha vile vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kusafisha madirisha au kusafisha vioo vya gari, vioo vya majumbani, vioo maofisini na kadhalika. Sasa malighafi ambazo huwa zinatumika moja kwa moja, kuna sabuni ya maji kwanza. Sabuni ya maji katika video nyingi sana ambazo nishawahi kuelezea katika video zilizopita, vipi gani unaweza kutengeneza sabuni ya maji kwa material gani. Hapa nitaelezea vitu vichache tu kwa haraka haraka, nitaigusia ni kwa haraka haraka jinsi gani unaweza kuiandaa sabuni ya maji. Then sabuni ya maji itakuja kutumika katika kutengenezea hii product ambayo inaitwa Windows Cleaner katika madirisha au katika vioo vya magari. Sabuni ya maji na malighafi nyingi, kuna sulfonic acid, hii inatumika lita 1, kuna slesi, hii inatumika nusu, kuna soda ash inatumika nusu, vile vile kuna kitu kingine kinaitwa glycerin, hii inakuwa robo, kuna chumvi kiasi kidogo ambacho ukitaona wewe kina fit ili uweze contain uzito wako wa sabuni, na kuna kitu kingine kinaitwa formalin, hii inafanya kazi ya kufanya sabuni yako hiyo nzito kwa siku nyingi, yani kwa uzito labda ukaongezeka uzito, kimfano labda ibidi sabuni yako hiyo lita 20, then ukatia formalin ikasaidia sabuni yako kaongeza uzito mpaka kufikia lita labda 21 au 22. Na kuna kitu kingine kinaitwa alka, pia kinatumika katika utengenezaji wa sabuni. Hii inafanya sabuni yako pia iwe nzito na iweze kukaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Hii ni jinsi gani au material ambayo unaweza ukatumia kutengeneza sabuni yako ya maji. Sasa material ukishachanganya changanya ndio unakuja kupata hii sabuni yako. Sasa hii sabuni mwisho wa siku inakuja kutumika kuzalisha product nyingine ambayo tunaijadili leo hii, hiyo product. Sitazungumzia jinsi gani ya kutengeneza sabuni. Ukitaka kujua jinsi gani unatengeneza sabuni, nenda katika video zangu zingine nishaelezeaga jinsi gani unaweza kutengeneza sabuni. Lakini katika product yetu ambayo leo Windows Cleaner, jinsi gani unaweza kuitengeneza Windows Cleaner, nimesema malighafi ya kwanza inabidi uwe na sabuni ya maji ambayo itakuwa ni lita 1. Hapa whatever the case, inawezekana ukawa na ya rangi ya blue, ukawa na rangi ya kijani, ya rangi nyekundu au rangi ya pinki. Zote unaweza kutumia rangi yoyote ambayo wewe utaona inafaa ya sabuni yako ya maji, za viwandani au zile za kijasiriamali ambazo wengi sana wanatengeneza mtaani mtaani, pia zinafanya kazi kama hii. Na malighafi ya pili ambayo inatakiwa uwe nayo kinaitwa vinegar. Hii utakuwa nayo pia lita 1 utaitumia hii. Wengine hii vinegar inatumika katika matumizi mengi, japokuwa katika hata vyakula huwa inatumika, lakini hata katika kutengeneza Windows Cleaner watu wengi huwa wanaitumia. Na katika material yangu ambayo mimi nitaitumia leo hii nitaionyesha. Hii haita contain video, itakuwa ni theory ambayo nitaelezea practically kwa njia ya audio. Ikiwa makini, nadhani unaweza kutumia hii na kupata vitu vingi sana katika hii video ambayo nita create kwa kutumia images. Na kitu cha tatu au malighafi ya tatu ambayo unaweza ukaitumia ni utakuwa na maji lita 10. Ya maji lita 10 ambayo yatatumika kuzalisha Windows Cleaner kama lita 10. Kwa hiyo hapo utakuwa na vitu vitatu. Hivi ndio vitu ambavyo utaweza kuvitumia kutengeneza sa Windows Cleaner na ikakamilika. Utakuwa na sabuni ya maji lita 1, utakuwa na vinegar lita 1, utakuwa na maji lita 10. Haya yote hivi vitu vitatu ukivichanganya utaweza kabisa kutengeneza Windows Cleaner na ikawa safi, na kisha ukaja kuitumia katika kusafishia vioo vyako vya magari, vioo vya ofisini, vioo vya majumbani kwako na kadhalika. Sasa kabla ya kuingia katika utengenezaji wa Windows Cleaner, tuangalie kwanza vifaa ambavyo huenda vikasaidia au vikatumika vile vile katika utengenezaji wa Windows Cleaner. Kuna cha kwanza, utakuwa na ndoo kubwa ambayo itazidi lita 10, na maanisha kwamba ndoo labda lita 20, au utakuwa na beseni ambayo litakuwa na zaidi ya lita 20, kwa sababu sabuni yako baada ya kutengeneza kidogo itaumuka, kisha baadaye itarudi katika hali yake ya kawaida, mimi kwamba itakuwa lita 10.
Kwa hiyo itabidi uwe na beseni au sufuria au ndoo kubwa ambayo itazidi lita 10, means kwamba lita 20. Cha kwanza. Cha pili, inabidi uwe na kipimio. Baada ya labda umetengeneza sabuni yako ya maji ikazidi labda lita 5, sasa inabidi uchote lita 1. Kwa hiyo lazima uwe na kipimio cha lita uweze kukadiria kwamba hii ni lita 1 ya sabuni yangu. Ya alafu kingine inabidi uwe na umevaa gloves. Gloves hapa inasaidia kwanza kujikinga wewe mwenyewe kutokana na material ambayo unatumia hapo, na kingine ni kujikinga na uchafu kwamba usichaje, usije ukaja kuichafua product yako ambayo utakuwa umeizalisha. Na kitu cha nne ambacho inabidi utumie hapo ni mwiko au kijiti kikubwa ambacho kitatumika katika kukorogea. Whatever, kimfano labda unao mwiko au unao kijiko, ya hivyo tunaweza ukavitumia. Kwa hiyo hapa ni kitu chochote ambacho unaweza ukakitumia katika kukorogea. Si namaanishi kwamba au na command utumie tu mwiko au ukawa na mti mkubwa. Kwa chochote ambacho unaona kwamba kitafaa kukorogea bila kuingiza uchafu katika product yako, utakuwa ukitumia hicho kitu. Na kitu kingine ni maji, inabidi maji unaye maji lita 10 ambayo kama mwanzo kabisa niliyazungumzia katika malighafi zangu. Sasa twende moja kwa moja jinsi gani unaweza ukaandaa na ukatengeneza Windows Cleaner na kisha ukaitumia bila matatizo yoyote. Kuna hatua hapo kama 5 hivi au 6 ambazo nitazungumzia. Hatua hizi ukizifuatilia vizuri unaweza kutengeneza product yako kisha ikaja kuwa vizuri na ukaitumia, kisha unaweza ukafanya biashara, ukaja ukauza, ukatumia mwenyewe, whatever mwenyewe utakavyoamua. Cha kwanza inabidi uandae vifaa vyako kama nilivyovitaja. Inabidi uwe na beseni, uwe na mwiko, uwe na sabuni lita 1, uwe na maji lita 10, uwe na vinegar pia lita 1. Hivi ndio vitu ambavyo vitatumika. Baada ya kuandaa vifaa vyako, hatua ya pili sasa utachukua beseni lako, baada ya kuliweka hapo chini au ndoo yako ambayo itazidi lita 10, utachukua maji lita 10 utayatia katika ndoo yako mule. Kitu cha kwanza hapo kwa kuwa makini. Na kitu cha pili, baada ya kuandaa hiyo beseni lako au ndoo yako kisha ukatia maji lita 10, utachukua lita 1 ya sabuni ya maji liquid soap, kisha ukaja kumiminia katika maji lita 10. Means kwamba utakuwa kuna mchanganyiko wako wa vitu viwili hapo. Baada ya kuchukua maji lita 10 ukaweka, ukafuatilizia na sabuni lita 1. Kwa hiyo utachanganya sabuni kwa muda wa dakika 5. Utaona povu kabisa limeshaanza, limeshatokea kabisa. Lakini halitakuwa povu jingi sana kwa sababu sabuni lita 1 haiwezi ikafanya concentration kubwa sana katika lita 10 za maji, maana yake itakuwa lita 1 ni ndogo sana katika lita 10. Ili kuzimua sasa au ku maintain povu, kitu cha tatu kinachofuata hapo utachukua vinegar lita 1, kisha utakuja utaitia mule katika mchanganyiko wako ambao ulikuwa na maji lita 10 na ulikuwa na sabuni lita 1 ya maji ambayo nimesema rangi yoyote unaweza ukaitumia. Kwa hiyo baada ya kukoroga hapo kwa dakika 5 kisha utaisikilizia. Na baada ya hapo sasa hatua ya mwisho, hatua ya 5 ambavyo hii vile vile ni labda niseme NB, unaweza ukachanganya hiyo Windows Cleaner kwa dakika 10. Hii utaelekea upande mmoja, unapochanganya unaelekea upande mmoja. Kwa hiyo utachanganya kwa dakika 10 na baada hapo utakuwa umemaliza kabisa, utakuwa umeshaweza kutengeneza Windows Cleaner yako. Na hapo unaweza ukaendelea ukaitumia labda katika kuoshea vioo vyako vya magari, vya nyumba na kingine na kadhalika na kadhalika. Vile vile kwa wale ambao labda ni wafanyabiashara wanaweza sasa wakatumia, wakatafuta package kisha wakaipaki vizuri Windows Cleaner yake, akapiga lebo katika zile chupa zake ambazo walifanya, kisha akaingiza sokoni product yake ikiwa fresh, ikiwa safi kabisa. Hii nilikuwa naelezea kwa ufupi jinsi gani unaweza kaandaa Windows Cleaner ambayo ni audio ambayo ipo katika mtindo wa theory. Na theory hii ukitumia unaweza kaandaa wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako au ukiwa sehemu yoyote ambayo kuna vifaa vyako, ukaandaa kisha sabuni yako au Windows Cleaner yako ikawa vizuri kwa matumizi. Ikiwa bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu Gawaza Online Televisions, basi ni nafasi yako sasa kusubscribe kwa video nyingi za siku za mbele. Unaweza kunipata kwa njia ya WhatsApp 0684863138 au unaweza kunicheck kwa namba yangu ya simu 0718567689. Big up to wewe.